Jana Ijumaa tarehe 31 Januari tuliandaa somo maalum la kupika viazi karai tukishirikiana na Faiza's Kitchen na Vitendo for Africa, tukifanikisha tukio hili kwa kushirikiana na Covenant Church ambao walitupa nafasi ya kuendesha mafunzo haya muhimu. Mafunzo haya yalilenga kuwapatia vijana ujuzi wa upishi wa kiasili na wa kibiashara, hususan kwa kutumia mbinu za upishi wa karai, njia ambayo ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu wa chakula. Tulizingatia sio tu mbinu bora za kupika bali pia umuhimu wa usafi, matumizi sahihi ya viungo na mbinu za kuandaa chakula kinachovutia na chenye ladha bora. Kwa dhati kabisa, ningependa kutoa shukrani za kipekee kwa Covenant Church kwa kutupa nafasi ya kuendesha somo hili na kwa mchango wao katika kuwasaidia vijana kupata maarifa yanayoweza kuwasaidia na kuboresha maisha yao. Ushirikiano kama huu ni muhimu kwa maendeleo ya jamii yetu na tunatarajia kuwa mipangilio kama hii itaendelea kuimarishwa ili kuwafikia vijana wengi zaidi. Lengo letu ni kuona vijana wakipata ujuzi wa kipekee ambao unaweza kuwasaidia kujiajiri na kuinua hali zao za kimaisha kupitia tasnia ya chakula. Tunaamini kuwa mafunzo haya sio tu yanawapa maarifa ya upishi bali pia yanawajenga katika nidhamu na ubunifu na ujasiriamali. Kwa mara nyingine tungependa kuwashukuru wote walioshiriki na tunatarajia mipango zaidi kama hii katika siku zijazo. Tuweke juhudi za pamoja kuendeleza miradi ya aina hii na kwa manufaa ya jamii nzima. Na pia ningependa kutoa shukrani kwa niaba ya Faiza's Kitchen na Vitendo for Africa na wote walioshiriki katika mapishi haya. Wazazi wote waliokuja, wote walikuwa wanashughulika pamoja, tukipika pamoja. Na kwa wanafunzi walioshiriki hapa, wengi ni watoto wa shule ya upili, shule ya kati na shule ya chekechea. Mafunzo haya ni muhimu, na pengine ukiwa mzazi ni mtu ambaye anafanya kazi na hana nafasi, tumia fursa hii ili kuwapatia watoto wako hii nafasi wajifunze. Na baada ya kupika tulikaa pamoja tukajivinjari chakula hichi. Kama unavyoona kila mtu ni mwenye furaha hapo, namuona. Tumeweka pia udi ambao ni harufu nzuri ambayo tumechoma hapo ili kufukiza tupate harufu nzuri, na mila hii sana sana huwa inafanywa na Waswahili. Na kama unavyoona pia kulikuwa na kidogo watu walichangamka hapo kimuziki, na tulikuwa na muziki aina mbalimbali ambayo ni ya kitamaduni pia. Kwa hiyo tungependa sana wazazi wote tuungane ili tujue vipi tutakavyoweza kuendeleza mambo kama haya katika jamii yetu. Tayari najua tunafanya mambo haya katika mashule na popote pale kazini, kila mahali kuna tamaduni tofauti tofauti, lakini tukiwa tunafanya wenyewe pia watoto wetu watakuwa si ati kungojea wakati wa shule kukiwa na shughuli za shule, tunaweza kuzifanya tukiwa hapa hapa kwenye jamii yetu, ili wajue umuhimu na waweze kuweza kuweka hifadhi siku zijazo, kwa sababu maisha tunayoishi ni lazima pia wao wajue, mimi nimetoka katika jamii hii na mimi tamaduni yangu ni hii, ili waweze kuendeleza tamaduni hizi wakati sisi tutakuwa hatupo hapa tena. Ila tunapenda sana kuwashukuru wazazi wote walioshiriki na wale wanaoshiriki katika uchangiaji wa mambo kama haya. Asanteni sana na tuonane.